Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri na rahisi sana. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji vitunguu saumu, na hivyo ni tembe mbili, nimezikata mara mbili yani, na nikaweka mixed herbs kama kijiko kimoja cha chai, unaweza kuweka kijiko nusu cha chai, alafu utaweka margarine vijiko viwili vikubwa. Kama hauna margarine unaweza kutumia butter ama ile ghee yoyote ile ambayo uko nayo, lakini leo mimi nimejaribu na margarine, yani mashallah mashallah imetokea vizuri. Na unaiwacha imelt, na kama kuna rosemary ni vizuri sana, usiweke mixed herbs, weka rosemary. Mimi leo sikuwa na rosemary, that's why nimeweka hiyo. Na pia ukiwa na oregano ni better. Osha viazi vyako vizuri, na baada ya kuviosha anza kuvikata kama navyokata mimi. Vyangu nilivifuta kama kuvikausha na taweli yangu ya jikoni. Kwa hivyo utaanza kukata hiyo, yani kama ninavyokata mimi, kama slices hivi, sijui tuiteje, lakini utakata, hakikisha usifike chini kabisa, unakata tu juu juu. Nitawaonesheni vile inafaa kuwa. Nakwambia hii recipe ni nzuri na tamu sana, wenyewe wanaita hasselblacks. I hope nimelitaja kwa kiusahihi. Yani ni tamu tamu. Mimi nilivipika kidogo na nilijuta sana, nilitamani niwe nimepika mara mbili yake ama mara tatu yake, manake vililiwa sana. Na pia sijawaambia kwa nini nakata huko chini kabla nikilalishe hivyo. Nakata kwa sababu nataka kiazi changu kiweze kusimama, yani kiwe straight. I hope hapo mnanielewa. Kwa hivyo unafaa ukate kama ninavyokata mimi, na usidanganywe na mtu ukiambiwa viazi havitaiva. No, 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 viazi vitaiva tena vizuri sana sana. Na kutaka kujua je vimeiva ama havijaiva, hii video mpaka uiangalie mwisho ndio utajua viliiva ama havikuiva. Na nimesema kila mtu ana oven yake. Kama unajulia oven yako, basi unaweza kubake kwa muda wowote ule. Muhimu tu viazi vyako viive na nje viwe crunchy. That's all. Wakati tunaendelea na haya maandalizi, hakikisha umeshawasha oven lako liko tayari kwa kuoka viazi vyako, na huo ndio mchanganyiko wetu, unafaa uwe hivyo. Sasa tutaanza kupaka ule mchanganyiko tulio umeltisha ama tulioweka motoni, ule wa margarine na kitunguu saumu. Na unatoa kitunguu saumu, hakikisha usiweke hapo, unatoa kando, alafu unaanza kupaka vilivyobaki. Unapaka vizuri, hakikisha unapaka vizuri. Wakati unapaka hivyo, huwa kila kitu kinaingia ndani, alafu utaoka kwa dakika kama 25 hivi. Na kusema kweli, oven langu halina mambo ya yani hivyo vipimo sahihi, that's why huwa siwezi kusema, mimi nakisia tu na kila kitu sawa. So baada ya dakika 25 ndo nimetoa viazi vyangu viko hivyo, ama viazi vyetu viko hivyo. Sasa tutapaka ule mchanganyiko wetu tena, yani unapaka vizuri, na wakati kama huu harufu huwa ni nzuri nzuri sana. Na usidanganywe eti viazi havitaiva, viazi vitaiva na vitakuwa vizuri sana. Lakini kitu muhimu sana ni wakati unaosha uwe umeviosha vizuri, yani vitoke kila kitu, manake tunakula hadi maganda. Alafu mimi nita sprinkle na pilau masala ambayo nimeifanya yangu homemade tu, unaweza kutumia yoyote. Utanyunyizia pilau masala juu, utanyunyizia na chumvi, pia unaweza kuweka na pilipili manga, unaweza kuweka na anything, paprika, chochote kile ambacho wewe mwenyewe unataka kiwe hapo ndani. Lakini chumvi kwa makini usiweke nyingi sana. Tutaregesha kwenye oven kwa dakika 15 au mpaka ziwe crispy kwa nje. Unavyoona yani ni tunaenda kwa final. Tutaregesha tena kwenye oven kwa final final kabisa. Viazi vyetu vimeanza kupata rangi nzuri na vinakaa vimeiva. Niliongeza chumvi tena kiasi, alafu kaeka dania yangu hapo, niliweka tu, lakini zilichomeka zote. Na mashallah kama mnavyoona, baada ya dakika 30 zingine tumepata viazi vizuri, yani vimeiva mashallah ndani. Alafu nilikula na pilipili yangu, yani nakwambia vilikuwa tamu tamu sana. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki.